Mimi naitwa Geoffrey Mwamsojo, kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Arusha. Kwanza namshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kutusaidia kutoa maelekezo na kumaliza mgogoro wa muda mrefu katika eneo la Duluti Farm ama Duluti Estate huko Tengeru, wilaya ya Arumeru. Huu mgogoro umekuwepo tangu 2012 ambapo kampuni inaitwa Green Apartment iliingia makubaliano ya kununua eneo kwa Duluti Estate Limited kwa dola milioni 2,380,000 mwaka 2011 na wakalipa advance ya dola 600,000 kwa mwaka huu 2011. Lakini cha kushangaza, hao Green Apartment walianza kuuza lile eneo kwa watu tofauti tofauti hata kabla ya kumaliza malipo yale ambayo walikubaliana kwenye mkataba. Sasa kilichotokea ni kwamba wananchi zaidi ya 380 walikuwa wameuziwa viwanja hapo na wamejenga nyumba, lakini hawezi kuandaliwa hati kwa sababu main title anayo Duluti Estate ambaye ndiye alikuwa mmiliki halisi. Sasa walifika wananchi wakati Mheshimiwa mkuu wa mkoa akifanya zile siku zake za sita za moto, walilalamika kwake na akatoa maelekezo kwamba tufanye kikao leo tarehe 5 hapo ofisini cha kutafuta suluhu ya moja kwa moja. Kikao kimefanyika na kimeenda vizuri, ambapo sasa Green Apartment amekubali kulipa deni lililobaki na kwa sasa anaanza kulipa 1.4 billion na hilo nyingine zilizobaki atazimalizia. Na sisi tunaahidi baada ya kulipa tutaendelea kukaa na wenzetu wa Duluti waweze kurejesha hati au wananchi waweze kupimiwa maeneo yao na waweze kulipa kodi na wapate hati bila wasiwasi wowote.
Kwa majina naitwa Josephine Joseph Mkunda. Ni miongoni mwa wahanga wa Duluti Estate. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumteua mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makonda. Amekuwa msaada mkubwa sana kwetu na ametusaidia mpaka leo hii tumefikia makubaliano kwamba Harold Mshi ambaye ni mkurugenzi wa Green Apartment alipe bilioni 1.4 kwa Duluti Estate ili Duluti Estate waweze kurudisha ile hati kuu na sisi wahanga wa lile eneo tuweze kurudishiwa viwanja vyetu. Hii ni hatua kubwa sana. Watu tulishalipa miaka 13 iliyopita na tulikuwa hatujapewa hati zetu, na kwa kufikia hapa tunashukuru sana na tunaamini kwa makubaliano ya leo tutakwenda kupata hati zetu na tutaishi kwa amani, maana tumeishi miaka 13 bila kuwa na amani kwenye lile eneo. Asante.
Nachukua nafasi hii kwa niaba ya Duluti, wakazi wa Duluti ambao tulipeleka lalamiko letu kwa mkuu wa mkoa. Tunashukuru sana mkuu wa mkoa amelichukulia hili jambo na amemwagiza katibu tawala wa mkoa wa Arusha kuja hapa kutusikiliza. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkuu wa mkoa na tunamshukuru katibu tawala wa mkoa kwa kutusaidia kuonyesha maendeleo ya tatizo letu, kutatua tatizo letu. Kwa ujumla tumefikia kwamba hawa watu wawili ambao ni Duluti Limited pamoja na Green Apartment wakubaliane kwamba Green Apartment atalipa bilioni 1.4 kwa siku ndani ya siku 15. Tunamshukuru vile vile hata Mama Samia kwa kumteua ndugu Makonda kumleta hapa na hata katibu mkuu amelizungumzia jana hilo swala. Tunashukuru sana na tunamshukuru Mama Samia, tunasema asante sana, na tumeona kwamba tatizo letu sasa linaenda kufika mwisho. Tumekaa miaka 13 hatuna hati, sasa tunaona tatizo letu linaenda kufika mwisho.